Inayotengwa katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya vijana wanawake katika masuala ya uwezeshaji na ujasiriamali imekuwa ni changamoto kubwa kwa jamii kutokana na fungu hilo kutowafikia walengwa ipasavyo. Sofia Malaki ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Jumuiya ya Wazazi Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Amina Makilagi katika ufunguzi wa kampeni ya mbunge wa wilaya Mkuranga mkoani Pwani, huku akielezea ilani ya Chama cha Mapinduzi na mafanikio yaliyotekelezwa na kuwaomba wananchi kumchagua mgombea wa ubunge wa jimbo hilo Bwana Abdalla Hamisi Ulega. Amina Makilagi amesema kuwa hilo suala limefahamika, hivyo serikali ya awamu ya tano ambayo kwa sasa wananadi sera na ilani ya chama na kuendelea kuombea kura wagombea wote wa chama hicho, na kusema kuwa itahakikisha kila kijiji kinapewa shilingi milioni 50 ili makundi mbalimbali yaweze kuwezeshwa na kujikwamua kiuchumi.
Baada ya kutambua kwamba wanawake, vijana, wazee mmeanzisha vikundi vya kiuchumi, lakini kwa bahati mbaya bado shida kubwa ni mitaji. Safari hii tumejipanga vizuri, tunataka wananchi wa Mkuranga na wananchi wote wa Tanzania mwachane na ile adha. Leo unakopa mkopo, kesho unachukuliwa vitu. Uongo kweli? Leo unakopa mkopo, kesho ukizalisha unaanza kupigiwa hodi. Niwaambie tulichokifanya kwenye ilani. Safari hii tumedhamiria kwamba tutapeleka shilingi milioni 50 kwa kila kijiji ajili ya maendeleo ya wanawake, vijana na wazee. Milioni 50 inayokuja kwenye vijiji, lengo lake nini? Lengo lake ni kuwainua wanawake, kwa sababu tunaamini mwanamke akiwa na uchumi tayari familia imeneemeka.
Naye mgombea ubunge wa jimbo hilo Bwana Abdalla Hamisi Ulega amesema wilaya hiyo imekuwa na changamoto mbalimbali, hivyo akipewa ridhaa atashirikiana na viongozi wenzake ili kuhakikisha wanazipunguza au kuzimaliza, ikiwa ni pamoja na baadhi ya kata kutokuwa na zahanati.
Huduma za afya katika zile zahanati, katika zile vijiji ambavyo hazina zahanati na katika zile kata zisizokuwa na vituo vya afya, tutafanya kazi hiyo. Na hapa kwa kuwa niko Mwandege na najua vijiji vingi vya kata yetu hii ya Mwandege havina zahanati. Leo kijiji kama cha Kipala Mpakani ndio kinaanza kuhangaika na jambo la namna hii, na mimi nataka niwahakikishieni sio zahanati tena. Mkinichagua mie kuwa mjumbe mbunge wa jimbo letu hili la Mkuranga, katika kazi kubwa nitakayofanya pamoja na diwani wangu Koelo na mwenyekiti wa vijiji wote.
Pia Bwana Ulega hakuiachia mbali swala la michezo kwa wananchi wa wilaya Mkuranga na kuahidi kufanya juhudi za makusudi ili kupata vipaji mbalimbali kupitia michezo vitakavyowasaidia vijana kupata ajira na kuepukana na makundi hatarishi.
Ndio, na sio tu daraja la kwanza, ikiwezekana Premier League kabisa. Bahati nzuri uwanja wa Azam hauko mbali hapa, maana ukishuka tu hapo Mlabeni, ukiteremka chini pale Videte, tukishatengeneza madaraja kama pale Kipaurongo na pale Churwi, tukitengeneza vivuko pale, basi tayari tunaenda kucheza mpira kule. Mkuranga wewe.
Pamoja na mikutano ya kampeni kufanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini, wananchi hawana budi kuhudhuria mikutano hiyo na kusikiliza zinazotolewa na wagombea wanaomba ridhaa ya kuongoza, huku kila mmoja akihakikisha kushiriki siku ya kupiga kura na kutumia haki yake ya msingi kikatiba. Nikiripoti kutoka wilayani Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.